Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa, Mr. DM. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, kipindi ambacho kinakuwa kinakupa wasaa wa kujifunza vitu vingi sana kuhusiana na namna vitu mbalimbali vinavyofanyika, matukio, watu ambao walikuwa wanafanya vitu fulani katika maisha, lakini kizuri tu sasa hivi wameacha, wamestaafu kufanya hivyo vitu, na ndio maana unawaona wanatoka mbele ya kamera wanazungumza kuhusiana na vile vitu ambavyo waliwahi kuvifanya zamani, lakini lengo kubwa zaidi ni kuelimisha. Kama kuna watu wanafikiria kufanya hivyo vitu waviache. Kama kuna mtu yupo katika hivyo vitu basi aviache, kwa sababu mwisho wake unakuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo leo niko na kijana hapa ambaye huyu katika ukuaji wake na utafutaji wake kuna vitu fulani hivi ambavyo alivipitia. Ushasikia stori nyingi sana kuhusiana na chuma ulete. Kwa hiyo bwana alikuwa anafanya hicho kitu, lakini mwanzoni alianza na chuma ulete ambako alirithishwa, naweza kusema hivyo, kutoka kwa babu yake. Lakini baada ya hapo pia, sababu lengo lake lilikuwa ni kupata fedha, baada ya chuma ulete kuja baadaye ikagoma, akaamua kutafuta kwenda extra zaidi, akaenda kwa waganga ili apate utajiri ule wa kichawi, lakini kule kuna vitu vilimshinda. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Eh bana, kwema?
Kwema, vipi habari?
Salama. Mambo yanasemaje?
Safi kabisa kabisa.
Mzima kabisa. Wewe ni asili kabisa ni mtu wa wapi?
Mi asili kabisa ni mtu wa Morogoro.
Morogoro.
Naam.
Ndiko ulikokulia na kusomea huko au?
Hapana, nimekulia Kibaha na nimesomea Kibaha na maisha yangu mengi yalikuwa Kibaha, ila kule ni kwetu tu kwa wazazi wangu na nilipozaliwa ndo huko.
Ulisoma shule ya msingi wapi?
Nilisoma shule ya msingi Soga, ipo Kongowe.
Soga ni nini? Ni kijiji, mtaa, kata au nini?
Soga ni kijiji.
Ambako kule ushakaa pia.
Huko napo nishakaa sana.
Na sekondari huko huko.
Sekondari napo huko huko.
Maisha yalikuwaje?
Maisha kwenye familia yangu yalikuwa magumu kidogo, kwa sababu baada ya wazazi kutengana nikiwa na umri mdogo sana. Baada ya kutengana wazazi, mimi bibi na babu wakanichukua, lakini sijakaa sana bibi na babu kunichukua, mama yangu mzazi akaja akafariki, kwa akabakia baba peke yake. Baada ya baba kubakia, lakini baba alikuwa sasa anijali, na alipata mke mwingine na watoto. Kwa hiyo mimi maisha yangu akaendelea kuwa ya bibi na babu, ndo alonilea.
Vitu vilianzaje kwenye kutumia kidogo mambo ya shiriki?
Vitu vilianza,
Chuma ulete. Ilikuwaje?
naona na ugumu wa maisha, au hata kama sio ugumu wa maisha, lakini sijajua sasa babu alikuwa vipi, kwa sababu tulikuwa tu tunaishi kwa kumtegemea bibi. Bibi ndo aende kazini arudi, si tupate kula. Bibi aende kazini arudi, tupate kula.
Babu yeye yupo au ni mgonjwa hawezi kufanya kazi?
Babu yupo, sio mgonjwa.
Ni mzee wa pwani wa kutulia tu kwenye kahawa jioni, stori nyingi.
Yeye ni mzee wa pwani tu. Lakini kwenye kahawa jioni alikuwa hivyo, lakini bibi ndo alikuwa kila kitu katika maisha. Lakini na wasiwasi hata kifo cha bibi na mama yangu, babu kama kahusika kwa upande fulani.
Una wasiwasi kidogo.
Na wasiwasi kidogo, kwa sababu babu jinsi alivyokuwa, yani alikuwa sio kama mtu mzuri zaidi, yani kwa sasa hivi sasa ninavyomtafsiri mimi.
Alivyokuwa?
Lakini tukaenda, nipo darasa la 5, bibi naye akafariki. Kwa maisha yangu nikabaki mimi na babu tu, tunakaa wawili. Kukaa wawili, babu yeye mtaani kwanza nilikuwa tu nasikia ni skendo kwamba huyu babu yake mbaya, babu yake chuma ulete. Kila ninapopita ilikuwa mimi hivyo, yani hadi shuleni wanafunzi wenzangu ilikuwa hivyo yani. Kwa hiyo nilikuwa naishi maisha hayo yani ya kusemwa na watu ninapopita kwamba babu yangu mimi mbaya,
Ubaya wake ni chuma ulete.
baba yake ni chuma ulete, na walikuwa wanamuhisi yani yupo katika hizi imani za kishirikina.
Uliwahi kuthibitisha hilo kama babu ni chuma ulete?
Niliwahi kuthibitisha kwa sababu babu alikuwa yani usiku kwanza pale nilikuwa ni ndoto zangu ninazoziota zilikuwa za ajabu sana, na ilifika stage babu aliniita akaniambia mimi kuna vitu nataka nikupe, lakini sasa nilikuwa mdogo sana, kwa kule kuogopa vitu gani, akaniambia mimi nataka nikupe ni uchawi tu mdogo, sio mkubwa sana, lakini uchawi una manufaa, manufaa yake utapata hela ambapo huwezi ukafanya kazi.
Yaani wewe hufanyi kazi lakini unaipata hela.
Umekaa afu hela inakuja.
Umekaa alafu hela inakuja, yani hufanyi kazi alafu unaipata hela. Akaniambia si unaniona mimi tangia bibi yako afe tupo wawili tu hapa nyumbani. Naenda kazini, nikamwambia uende, lakini kwa nini unakula, unaenda shule, unavaa na kila kitu wakati sifanyi kazi?
Mm.
Sasa unajua sasa akili za utoto tena, mtu hufanyi kazi alafu hela inakuja tu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikakubali.
Akafanikiwa kukushawishi sasa.
Na yeye akafanikiwa kunishawishi nikakubali.
Ikawaje sasa baada ya kukubali?
Kuna vitu tu alienda kuvichukua ndani, tulikuwa wawili tu tupo ndani kwa sababu napo tulikuwa tunaishi kidogo nyumba yenyewe yani nusu kudondoka nusu ipo, yani ikija upepo na mvua kali unaweza kusema nyumba inadondoka. Kwa hiyo tuliingia ndani chumbani kwake, kuna vitu akavitoa vya uchawi uchawi hivi, mara misinga misinga, matunguli nini.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa mimi kuona vile vitu nikawa naogopa sana.
Mm.
Umeona, nikawa nakataa kwa sababu sasa nishaona vile vitu ambapo vinakaaga kwa waganga, yani imani yangu hivi vitu vinakuwa kwa waganga, nikawa nakataa.
Mm. Mhm.
Lakini akazidi kunishawishi, akazidi kunishawishi hadi akanishika kweli.
Mm. Mm.
Akanipa vile vitu, akanivua nguo, nikakaa, akachukua kitunguli kaniwekea kichwani, ananichola chola na tunguli zile, ananipiga na usinga, kuna madawa ananipaka.
Mm. Mm. Mm.
Baada hapo akaniambia sasa chochote unachokitaka hapo sawa, kupata hela.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia sasa naipataje hela vipi, napata vipi hela?
Mm.
Akaniambia hapo ukichukua 100, ukienda dukani, ukinunua hata kile kitu cha 100, huwa unarudishiwa change zaidi ya ile 100.
Mm. Ah, ile inakuwa nyingi zaidi.
Hela inakuwa nyingi zaidi.
Mm.
Hivyo.
Alivyokuambia hivyo kwa mara ya kwanza, hukuona kama hukuhisi pengine ni muongo? Ni swala ambalo linawezekanaje? Yaani ukatoa 100 alafu ukapata hela zaidi ya hiyo.
Nilihisi hivyo kuwa yeye ni muongo.
Mm.
Nilihisi hivyo na yeye akaniambia, yani akanishawishi sana, akaniambia na kama utaendelea vizuri, kwa sababu wewe ndo mjukuu wangu ninakupenda na nakutegemea.
Mm. Mm.
Kama utaendelea vizuri utanifurahisha, basi nitakupa zaidi ya hapo.
Mm. Mm.
Nitakupa vitu vingine zaidi ya hapo, yani nitakupa, yani unaweza ukawa ni hata tajiri.
Mm.
Kwa basi mimi nilikuwa sikuamini sana, lakini nilikuwa nikitoka nikienda dukani kununua kitu, nikitoa 100 labda au 200, nikinunua kitu cha 200, nilikuwa sirudishiwi ile change, sirudishiwi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa namuona kama babu muongo, mbona naenda dukani? Kwa sababu siku ile ile nilipotoka nikachukua hela nikaenda dukani nikanunua kitu, lakini sikurudishiwa.
Mm. Aha.
Ikaenda kama wiki, ikabidi nimfuate babu nikamuelezea, mbona naenda dukani natoa 1000 nanunua kitu fulani, lakini sirudishiwi change, sirudishiwi change kuzidi.
Mm. Yeah. Mm.
Kwamba akaniambia sasa we nia, yani ukitaka hivyo ufanikiwe nenda na nia fulani, ambapo naenda kwa nia ambapo natoa hela nirudishiwe change, lakini ukienda ni kwa nia ni njema, inakuwa ni ile change kuipata unakuwa ni mtu akurudishie.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama naenda niweke na nia, ni naenda kuiba, naenda na nia bwana kudhulumu.
Mm.
Ilikuwa hivyo yani.
Ah, okay.
Ilikuwa hivyo yani, nikienda kwa nia pale basi napata, lakini kweli
Kuna matukio ambayo ulifanikisha?
ni mengi tu niliyoyafanikisha kupitia njia hiyo.
Ilikuwaje? Hebu unakumbuka baadhi ya matukio namna ulivyoenda ilivyofanikiwa?
Kama ikapita mwezi nikachukua hela nikasema ngoja niende sasa kwa nia, ambapo naenda kwa nia.
Mm. Mm.
Kweli nilipofika pale kwa nia nikanunua, nakumbuka nilinunua tu biskuti kwa sababu ilikuwa bado akili ya utoto utoto.
Mm.
Kununua biskuti, lakini nilivyompa ile hela akanirudishia kweli change zaidi ya pale.
Mm.
Kwa nikaenda nikamwambia babu, babu akaniambia sasa kuanzia hapo fanya hivyo hivyo utakuwa unapata hela.
Mm. Mm.
Kweli alikuwa akinipa buku, kaninunulia sigara kwa sababu alikuwa anavuta sigara.
Mm.
Mimi nikienda pale kununua sigara, natoa buku sigara 200, lakini narudishiwa change 3000, 4000 na kuendelea.
Mm.
Kwa maisha yetu yalikuwa hivyo, mimi na babu yani tulikuwa tunaishi hivyo. Lakini sasa mimi hela zangu nilikuwa nazipiga yani zile ndogo ndogo.
Mm.
Sipigi hela kubwa, yani ule uoga kushika hela kubwa, nilikuwa tu hela ndogo. Lakini sasa ikaenda mtaani watu kama akaanza kunihisi na mimi nipo hivyo hivyo sasa.
Yeah.
Mtaani wakaanza kunihisi hawa wamama wauza vitafunio, wengine walikuwa hawachukui kabisa hela yangu na wanakataza hata toto zao kwenye biashara, yani wakiwacha kwamba mtu fulani akija hapa msimuuzie.
Mhm.
Mkimuuzia huyo hela sisi tunakuwa tupate msimu. Kwa hiyo nilikuwa nikitoka babu akinituma hata vitafunio, nikienda watu walikuwa wanakataa kunihudumia.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa sasa Natoka pale mtaani kwetu naenda mtaa wa mbali ambapo sehemu hawanijui kununua vitafunio.
Mm.
Nikaenda hadi nikafika darasa la 7.
Mm.
Tukawa sasa mimi na tabia sasa ndio ishanikolea ambapo nimeiva, ambapo mimi hata nikiambiwa kuna kazi ya laki nakataa, kwa sababu najua siwezi nikajiumiza kufanya kazi ngumu wakati kuna kazi tu rahisi ambapo nikichukua hela tu nikaenda dukani napata kitu, napata na faida ya hela.
Umeiva, imekuingia kwenye damu. Mm. Mm. Okay.
Ilikuwa hivyo yani, nikaenda nayo, lakini nikamaliza darasa la 7. Maisha yangu hivyo hivyo, tuna babu tunaishi hivyo.
Mm.
Nikaenda hadi form 2.
Yeah.
Form 2 babu akawa anaumwa sana. Kuumwa sana babu akawa kwa hiyo nikawa nafanya vile vile sasa ili mradi nipate pesa twende hospitali.
Yeah. Mhm.
Lakini kila tukienda hospitali babu anaumwa sana. Babu anaumwa hadi dakika za mwisho babu akaniambia, "Oh, usihangaike kutafuta pesa kunipeleka mimi hospitali.
Yeah.
Mimi nakufa kwa mambo mengine," ambapo nilikuwa sijamuelewa sasa. Ikabidi nimuulize, unakufa kwa mambo yapi?
Uh-huh.
Babu akawa ananiambia mimi nakufa kwa mambo mengine ambapo wewe hutakiwi kuyajua kwa sasa hivi. Lakini wewe zingatia kama nilivyokuambia na vitumie vile vitu vyangu kama nilivyokuelekezaga. Yani ambapo ule vile uchawi wake ule niutumie kama alivyonielekeza.
Yeah. Yeah, okay.
Nikamwambia sawa. Kuna ndugu akawa wanakuja baadhi, kwa sababu mimi nilikuwa sasa nashindwa, kwa sababu nilikuwa sio mkubwa sana.
Yeah.
Kuna ndugu akawa wanakuja, lakini hatimaye babu naye akafariki.
Baada ya babu yako kufariki ikawaje? Nini kiliendelea?
Baada ya babu kufariki, kwao nikawa nyumba sasa ya kwangu peke yangu.
Ndugu waliokuja kwenye msiba waliondoka wakakuacha tena?
Ndugu aliokuja kwenye msiba akaondoka, lakini kuna shangazi yangu akawa analilia kwamba nikaishi naye.
Mm. Mm.
Lakini sasa mimi sasa nilikuwa najua jinsi gani ya kuingiza hela, kwao nikawa nakataa, nikamwambia hamna.
Hapo form ngapi?
Hapo nipo form 2.
Form 2. Okay.
Ikaenda nikawa sasa naishi peke yangu kwa tabia ile ile.
Mm. Mm.
Lakini sasa ndo tabia ilinikolea, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunashirikiana watu wawili, mimi na babu.
Mm.
Lakini sasa hivi peke yangu, kwao nilikuwa naenda hata kwenye maduka 4 kwa siku kupiga.
Mm.
Kwa hiyo usiku nilikuwa nina hela ya kula na nakula vizuri.
Mm.
Maisha yangu yalikuwa hivyo.
Mm.
Lakini nakumbuka siku hiyo nimeenda shule, kuna mwalimu nilikuwa simpendi sana, alikuwa kimbelembele sana shule.
Shule. Mm.
Alikuwa anakusanya hela za tuition.
Mm.
Kukusanya zile hela ilikuwa 500 kila kichwa.
Mm.
Mimi nilikuwa sipendi kuingia tuition na nilikuwa sipendi kusoma, ni shule nilikuwa sipendi.
Mm.
Lakini siku hiyo mwalimu alishangaa natoa hela.
Mhm.
Hadi mwenyewe akaniuliza, leo umetoa hela? Nikamwambia leo nimetoa.
Mm.
Akaniambia basi sawa, nikampa ile hela, nilimpa 1000.
Mm.
Kumpa ile akaondoka.
Mm.
Nikamwambia ni hiyo unganisha na kesho moja kwa moja, usinipe change.
Mm.
Hiyo unganisha na kesho.
Mhm.
Akaondoka. Kuondoka mimi kweli nikaingia tuition baadaye.
Mm.
Nilivyorudi nyumbani nikaikuta ile hela zaidi. Nilimpa 1000 lakini mimi nikakuta kama 50,000 na
Kwa hela ya kwake ilikuja kwako.
ile hela kwake yote aliyokusanya ilikuja kwangu.
Ukawa umemwibia sasa.
Nikawa nimemwibia mimi nimempa buku huku imekuja 50,000 na nakumbuka.
Kwa sababu ni shule, au kusikia chochote kinachoendelea hii pengine yani kama hizo, yani kusikia dalili labda pesa imepotea nini, yeah.
Kesho yake ilikuja kwamba mwalimu alikuwa analalamika pesa yangu imeibiwa, lakini alikuwa sasa kumuhisi sasa mtu, kwa sababu shule tupo wengi, huwezi ukamuhisi mtu, lakini alikuwa anasema yani alowahisi ni watu wengine, kwa sababu yeye ile hela aliweka kwenye mkoba wake, akaenda akauweka ofisini mkoba wake.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa baada ya shule kutoka, kuna wanafunzi waga wanaenda kufanya usafi shule, wale ndo walikuwa yani wanashutumiwa kwamba walikuwa wameiba ile hela, lakini mimi ukweli moyoni mwangu nilikuwa najua mimi kwamba hela ninayo mimi.
Mm. Mm. Mm.
Wale wameshutumiwa wakapewa adhabu, basi ikaisha hivyo. Mimi sikujali hilo, maana mimi nilikuwa sasa sijali, kwa sababu najua nikijali pale nitakuwa siri, sababu maisha yangu alikuwa sasa najiendesha mimi mwenyewe.
Mm. Okay.
Ilikuwa yani napiga mizinga kihivyo yani.
Mhm.
Lakini ikaenda nikaona shule sasa haina maana, ikabidi sasa niache shule kabisa.
Mm. Ukaacha shule? Mhm.
Ikabidi niache shule kabisa kwa sababu nikaona nasoma kwa ajili ya nini wakati upatikanaji wa hela na upata kiwepesi sana.
Mm.
Nikaacha kabisa na shule.
Mm.
Kwa hiyo kawa tu mtaani Hivi hivi nikipanda kwenye daladala nauli 500, nikitoa ile 500 akichanganya na zile chenji zake basi ameisha.
Mm. Konda huyo.
Konda akichanganya tu ameisha. Mimi nikija huku nakuta zaidi ya ile, nakuta hela nyingi sana.
Ushafanya kwa makonda kadhaa.
Nishafanya na ile tambua kuwa na nia. Kwa hiyo ni muda mwingine nakuwa kama kuna nafsi fulani ya huruma inaniingia, kwa hiyo nakuwa sina sasa nia ile ya kuiba.
Mm.
Natoa hela kama natoa, lakini sasa nikiona sielewi ndo natoa ni kwa nia.
Mm.
Lakini ilifika stage nilichafukwa na roho, ambapo yani ile roho ya huruma mimi nilikuwa sina.
Mm.
Kila hela yangu ninayotoa sehemu fulani inarudi.
Mm. Mm.
Lakini ikaenda kama miaka miwili mbele, umri sasa nilikuwa nishakuwa sasa, nilikuwa tu na mtaani mahusiano na mabinti mabinti kwa sababu nina hela sasa.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa wale wakija nikiwatolea labda 20,000 30,000, si unajua kwa kijijini mwanamke ukimwonyesha 30 anaona kama da jamaa ana hela.
Mm. Mm.
Kwa hiyo siku hiyo kuna mwanamke nilimpata, nikaingia naye nikafanya ninavyovifanya mimi.
Mm.
Kutoka pale nikamzawadia kama 10,000. Kumpa 10,000 alifurahi sana kumpa ile hela.
Mm.
Akatoka. Kutoka kwenda kwao, kumbe kwao alikuwa na pesa nyingine ambapo pesa yake tukaihifadhi.
Mhm. Mm.
Akachanganya na ile, alivyochanganya likawakosa.
Mm.
Ikaja yote kwangu, hela yangu karudi na yake nikaipiga. Kwa hiyo ilikuwa vile yani kwa mabinti wengine yani nilikuwa nikiwapata nikiwapa ile hela, wakienda kichanganya na zao nazipiga.
Mm.
Lakini sasa kuna wengine nilikuwa nawakosa kwa sababu sina wao ndani hawana hela.
Mm.
Kwa hiyo utakuta nampa mtu 20,000, kwa hiyo hana hela ya kuchanganya nyingine.
Mm.
Kwa hiyo ile 20,000 alikuwa akiitumia mdogo mdogo anaipata.
Mm. Ah, okay. Kwa hiyo umewaibia watu wengi sana.
Alikuwa anaipata. Nishafanya vingi sana. Nishawaibia wengi sana kwa staili hiyo, na maisha yangu mimi yalikuwa yanaenda kwa hivyo.
Mm.
Lakini kuna siku nilikutana na bwana mkubwa mmoja, sitomsahau, na alikuwa ni mkubwa sana kwa sababu nilikuwa ndani na hela nyingi sana.
Mm. Mm.
Ndani nilikuwa kama na 300,000, 400,000 ipo tu.
Mm.
Siku hiyo nimekaa maskani tunapiga piga story, akatokea bwana mmoja kuja pale akauliza, jamani, nani mwenye chenji 10,000?
Mm. Mm. Mm.
Kama watatu akasema hii hapa, hii hapa. Na mimi nilikuwa nayo nikasema hii hapa.
Mm.
Umeona? Baada ya kusema hii hapa, nikampa mimi ile yangu.
Mm.
Kumpa mimi ile yangu, yeye akanipa ile 10,000 yake.
Mm.
Kunipa 10,000 yake nikaitia mfukoni, baadaye narudi nyumbani nikaichanganya katika ile hela yangu kama laki kadhaa.
Mm.
Kuichanganya tu pale yote ikahama.
Ikaondoka.
Yote ikaondoka.
Kwa mwizi akaibiwa.
Mwizi akaibiwa. Kwa yule bwana alikuwa ni
Lakini si ulikuwa una dawa wewe, ilikuwaje tena ukaibiwa?
unajua uwezo unatofautiana.
Mm.
Hata babu naye kuna kipindi ilishawahi kumtokea hivyo hivyo.
Mm.
Aliweka lakini ikaja ikapigwa, akasema nimekutana na mjanja mwenzangu.
Mm.
Kwa hiyo na mimi ikanitokea kama ile, ikapigwa na mimi.
Mm. Mm.
Lakini sikubahatika tena kumuona yule jamaa.
Mm.
Kwa hiyo maisha yangu alikuwa hivyo hivyo, lakini sasa nikaona itoshi utajiri ule.
Mm. Mm.
Nikaamua sasa niende kwenye viwango vya juu zaidi.
Mm.
Lakini kabla viwango vya juu zaidi, kuna siku nilikaa, kuna bi mkubwa alikuja, jirani yangu tu, alikuja kunilalamikia kwamba ana shida, kwa hiyo alikuwa anahitaji 10,000 afu atanirudishia, yani kama nimkopeshe.
Mm. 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 Mhm.
Nikamwambia sawa, nikampa ile 10,000.
Mm.
Kumpa ile 10,000, kumbe alikuwa anapeleka kwenye kikoba, kwenye michongo yao kina mama.
Ah, kwenye kazi, michango yao ile ya vikoba. Mm.
Nikampa akapeleka kwenye kikoba.
Mm.
Kuiweka kwenye kikoba siku hiyo narudi usiku sasa, sikuamini, yani sikuamini, yani sikuwahi kupiga mshindo mkubwa kama huo.
Mm. Mm.
Nilikutana kama na milioni 1 na laki kama na 800,000 hivi.
Pesa nyingi.
Pesa nyingi sana.
Mm.
Lakini yani sikuamini ile hela yani.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi yani yule mama niwe na ukaribu naye sana wa kumpampa vihela, ambapo hata siku nyingine apeleke, na ile hela ile ndio ikanipa yani ikanibadilisha, nikawa sasa natamani nipige hela zaidi ya ile, niingie katika utajiri mkubwa sasa, niwe tajiri.
Mm. Eh. Mm.
So tena pale ninapokaa niwe tajiri na nyumba, nimiliki hata magari kwa kutumia kazi ile ile.
Mm.